Nchi yangu ni urithi wangu, yeah. Zawadi ya pekee nitaitunza.
Ni ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan iliyoandika historia kwa kuwa rais wa kwanza wa Tanzania kufanya ziara ya kiserikali nchini Urusi baada ya zaidi ya miaka 50 tangu rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kufanya ziara nchini humo mwaka 1969, huku Rais wa Urusi Vladimir Putin akieleza kuwa hatua hiyo ni ishara ya kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili. Akimkaribisha Dkt. Samia Suluhu Hassan nchini Urusi, Putin amesema mwaka huu Tanzania na Urusi zinatimiza miaka 65 ya uhusiano wa kidiplomasia, akibainisha kuwa uamuzi wa Tanzania kuichagua Urusi kuwa miongoni mwa mataifa ya kwanza kwa ziara ya kiserikali unaonesha dhamira ya kuendeleza ushirikiano wa kihistoria uliopo.
Great. We are glad to welcome you to Russia this year.
Tunafurahi sana kukuona hapa nchini Urusi, tunakukaribisha kwa mikono miwili. Mwaka huu Tanzania na Urusi zinatimiza miaka 65 ya uhusiano wa kidemokrasia. Ni jambo la kufurahisha na kuona kwamba baada ya kuapishwa kwako umeichagua Urusi kuwa moja ya mataifa ya kwanza kufanya ziara za kiserikali. Huu ni ujumbe muhimu unaoonyesha namna ambavyo katika kipindi chote cha utumishi wako serikalini, ukiwa waziri na baadaye makamu wa rais na sasa rais, uliendelea kuipa kipaumbele maendeleo ya uhusiano kati ya nchi zetu mbili. Aidha, ninafahamu kuwa kesho unatunukiwa shahada ya heshima ya udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Patrice Lumumba na ninakutakia pongezi za dhati kabla ya tukio hilo. Katika mahusiano ya kimataifa, nchi zetu zimeendelea kushirikiana kwa karibu. Ninasikilizana, tunaelewana, tunaendelea kupeana ushirikiano katika masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya mataifa yetu na dunia kwa ujumla. Tumekuwa na mazungumzo yenye tija kuhusu fursa zilizopo za kuimarisha ushirikiano wetu. Tunatarajia pia ushirikiano wako katika jukwaa la kimataifa la uchumi la St. Petersburg ambalo linatoa nafasi ya kujadili masuala muhimu ya kiuchumi na uwekezaji. Pia vile vile tunatarajia kuona Tanzania ikiendelea kushiriki kikamilifu katika mikutano ya ushirikiano kati ya Urusi na Afrika. Kwa mara nyingine tena tunafurahi kukuona hapa nchini Urusi, Dkt. Samia Suluhu Hassan, karibu sana.
My visit is a very special historic has a very special significance to me personally and to the country. It has been more than a century since the last state visit to Russia, and that was in 1969 by Mwalimu Nyerere, our founding father of the nation. So to me, it's a very, very historic trip coming to Russia to discuss some issues of our bilateral cooperation, but also sustainable development for our people. So on behalf of myself and the people of the United Republic of Tanzania, I express our sincere appreciation for this invitation. As you said it right, that this is a chance when we have time to discuss the forthcoming development for our countries. But before that, I must thank Russia for the greater contribution which they provided during the African liberation, those 1960s. And we have been working with Russia to date, and with the much development we are talking in my country, Russia has got a great contribution on it. So we are very, very thankful. Mr. President, Your Excellency, on another note, allow me to convey heartfelt congratulations on the magnificent commemoration of the 81st anniversary of the Victory Day, which has passed on 9th of May this year. And this landmark anniversary is a profound tribute to the unmatched patriotism, but also sacrifice and unity of the Russian people. Yet we are aware that in a coming week or so, Going to celebrate the National Day of Russia, which is a symbol of sovereignty. So in connection with this, I thank those who planned that today in the morning I visited the war veterans cemetery, and I had an honor to lay a wreath over there, and that was an honor to me and to my country. So we are very much thankful on that. Before I proceed, I've done the introduction already, but with this small gathering, I'm with the Minister for Foreign Affairs, Minister for Planning and Investment, and followed by the Minister of Mining and the Ambassador of Tanzania to Russia,